A facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Luo Nyanza. Tunapozungumza sasa hivi amefanya mkutano na Oburu Odinga pamoja na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kule Kisumu County. Lakini watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka pale ground. Kuna mambo ya aibu ambayo yameanza kutokea mbele ya William Samoei Ruto kwa sababu wale watu kutoka kule Luo Nyanza wameanza kuwaheko mpaka wanamheko Oburu Odinga. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameamua kuingia ground tena katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo na pia vile vile kuendelea kupigia debe chama cha UDA kule Luo Nyanza. Hili ni eneo, watazamaji wangu, ambalo analiingia kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu, kwa sababu unakumbuka vizuri pale mwaka wa 2022 kule Luo Nyanza William Samoei Ruto hakuwa anapokelewa vizuri, lakini baada ya kifo cha baba Raila Amolo Odinga, unaona sasa hivi ameanza kuwa na mazoea ya kurudi kule kuanza kufanya maendeleo, kutimiza ahadi zake na kuhakikisha kwamba anarudisha imani yake kwa watu wa Luo Nyanza ndiposa waweze kusimama na yeye kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, mambo pale kwa ground yanazidi kukua one time, one term. Wale wapigaji kura, watazamaji wangu, siku ya leo wamefanya mambo ambayo ni aibu mbele ya William Samoei Ruto. Wanapiga makelele, wanawaheko viongozi, wanaimba one term, hata wengine wanaonekana kabisa hawafurahishwi na hii serikali ya Kenya Kwanza. Siku ya leo watazamaji wangu, Oburu Odinga ndio amekumbana na kipindi kigumu kutoa hotuba yake mpaka amelazimika kuachana na ile hotuba yake baada ya yale makelele kuzidi. Wananchi walikuwa na mheko, walikuwa wanapiga makelele, kuna wale wanaimba one term, kuna wale wanaimba two term. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo Oburu Odinga na William Samoei Ruto wamepokelewa kule Kisumu County ambako wameenda kuzindua New SGR ambayo itakuwa inapitia Kisumu, Malaba pamoja na kule Uganda. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ruto Uhuru first regime. When the next regime, where His Excellency President Ruto was also there, tried to push this project to be implemented and to go further up to Uganda. Your Excellencies, it became a very, very heavy, heavy thing to do, because the explanation given then was that it was unviable and therefore it could not be financed and therefore it could not continue. Mr. President, you have invented a way of financing this project, and this project is now continuing not only to Kisumu, but to Malaba and up to Uganda. But Mr. President, I now wonder how an unviable project 5 years ago has become viable 5 years later. Mr. President, this is a show of commitment to developing infrastructure. Without proper infrastructure, Your Excellencies, it is impossible to connect our three countries. These three countries of Uganda, Kenya, and Tanzania. They were supposed to be one country. It is just because of colonial divisions that they became separate countries. If you look at Kenya and Uganda, Samias are on both sides. The Tesos are on both sides. We go to Uganda, the Maasais and Abdu Wadigos down there are all in both sides of the countries. They are supposed to be one country. And Your Excellency, Museveni, President Museveni, I appeal to you, please make this lake Lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. President Museveni, I plead with you and President Ruto, please make this a common user facility how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all. I don't want to speak much more than that, but I think this infrastructure is going to open development in East Africa. It is also a show that Kisumu now is looked at from a different mirror. The mirror with which Kisumu is looked at is now different, and we are going to continue together in Kenya, Honorable President Museveni, we are working together in a broad-based arrangement with President Ruto in order to bring the country together, to bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda, I thank you very much for listening to me, and the wananchi of Kisumu, hoye! The wananchi of Kisumu, power! The power! We want power and we must stay with power. Thank you.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Oburu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo wakati Oburu Odinga na William Samoei Ruto walikuwa wamefika kule Kisumu County. Wanatarajiwa kuzuru maeneo kadhaa, kuendelea kuzindua miradi kama vile ya affordable housing, kuendelea kujenga masoko, kuendelea kufungua barabara. Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto yamempeleka kule Luo Nyanza. Acha tusubiri watazamaji wangu vile ambavyo hali itakuwa wakati William Samoei Ruto ataamua kuingia ground kukutana ana kwa ana na wananchi. Je, kule mambo ni one term ama ni two term? Natumai watazamaji wangu majibu mko nayo, kwa sababu ukizingatia ule mgawanyiko ambao uko ndani ya ODM sasa hivi ni ishara kabisa pia pale ground kura zimegawanyika, na kura mingi tunajua vyema sasa hizi ziko kwenye upande wa Linda Mwananchi team ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na kule Luo Nyanza, na kama wewe ni mmoja ya Wakenya kutoka kule Luo Nyanza, je, hali iko namna gani huko? Vijana wa Gen Z wanaendelea kujisajili kuchukua kura ili kupiga kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, na wanasema ni one term ama watakuwa kwenye upande wa two term na kumrudisha William Samoei Ruto uongozini katika huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.